Naam, salamullahi ala ikhwa. Tukiwa na mwendelezo wa masomo yetu ya namna ya kujifunza kuzungumza lugha fasaha ya Kiarabu. Somo la leo ni somo ambalo linaweza kutufikisha au linaweza kutubainishia au linaweza kutufafanulia ni kwa namna gani tunaweza kuandaa sentensi au ni kwa namna gani tunaweza kuunda sentensi kwa lugha ya Kiarabu. Somo la leo tutalipa jina ya kwamba binaul jumla au takwinu aljumla, kutengeneza sentensi au kuunda sentensi. Lakini kabla hatujalianza somo letu, kwanza nitangulize kama huja subscribe basi hakikisha una subscribe, na kama ni mara yako ya kwanza basi utafuatilia katika playlist yetu ya YouTube ya course ya kujifunza kuzungumza lugha ya Kiarabu. Hivyo basi tukiendelea na somo letu la kujifunza kuzungumza lugha fasaha ya Kiarabu, katika uzungumzaji wa lugha ya aina yoyote, hili nilishawahi kulizungumza katika video zilizopita, lakini leo nalirudia kwa sababu linahusiana na somo letu la leo ambalo ni uundaji wa sentensi au utengenezaji wa sentensi. Lugha ya aina yoyote ni kwamba huwezi kuzungumza lugha isipokuwa ni kwa maneno ambayo umeyahafidhi, kwa maneno ambayo umeyakariri katika akili yako, ndiyo unaweza kuzungumza. Tofauti na hivyo ni iwe unasoma sehemu au iwe unatamkishwa. Ina maana ya kwamba mimi namna ninavyozungumza na nyie ni kwamba ni maneno ambayo nimekariri, hakuna sehemu yoyote ambayo naweza kuyasoma maneno ambayo nazungumza na nyie. Hivyo basi, ili uweze kuzungumza lugha ya Kiarabu vile vile ni muhimu muhimu sana kuhafidhi na kuhifadhi maneno tofauti tofauti kama vile majina na vitendo na vile vile herufi. Lugha yote ya Kiarabu imeundwa katika vipengele hivi vya aina tatu. Nilishatanguliza kusema katika video zilizopita ya kwamba lugha ya Kiarabu imeundika au imeundwa katika vipengele vya aina tatu. Ina maana ya kwamba ismu ambayo ni jina, fi'lu ambayo ni vitendo, movement, harakati, pamoja na harfu ambavyo ni vilikuwa ni viunganishi katika sentensi. Mwisho wa somo letu la leo tutaorodhesheana hapa ubaoni vitendo pamoja na majina ambayo tutaweza kuyahafidhi na tutaweza kuyatumia japo kwa uchache. Katika vitendo nilishatoa maelekezo na nilishatolea maelezo namna ya kuvibadilisha na namna ya kuvitumia katika dhamiri tofauti tofauti. Hivyo basi tutakapoviandika ubaoni itakuwa ni rahisi kuvifanyia tasrif na itakuwa ni rahisi kuvitumia baada ya kuvihifadhi. Binau ljumla, binau aljumla, binau aljumla ina maana ya kwamba kujenga sentensi. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba namna ya kutengeneza au kuunda sentensi. Binaul jumla au takwinul jumla, binau aljumla, takwinu aljumla. Maneno haya yote yanahusiana na somo letu la leo. Binau ina maana ni utengenezaji au ni kutengeneza au ni kujenga sentensi. Takwinu aljumla, takwin ina maana ni kuiunda, kuunda sentensi. Hivyo basi maneno haya yanashabihiana au maneno haya yanabeba somo letu la leo, takwinu aljumla au binau aljumla. Tunaanza somo letu rasmi kwa vipengele vya aina mbili, ya kwamba kwanza tuweze kutofautisha ya kwamba aina za jumla au aina za sentensi. Ifahamike ya kwamba lugha ya Kiarabu iko tofauti sana sana na lugha nyingine.
Aljumla ina maana ni sentensi. Sentensi katika lugha ya Kiarabu imegawanyika katika vipengele au vigawanyo vya aina mbili: aljumlatu alfi'liya na aljumlatu alismiya. Vigawanyo hivi ina maana ya kwamba sentensi ya jina na sentensi ya kitendo. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kujifunza zaidi. Tukianza na jumlatu alfi'liya. Jumlatu alfi'liya, sentensi ya kitendo au sentensi yenye kitendo au sentensi inayoanza na kitendo. Sentensi inayoanza na kitendo ni sentensi ya aina gani? Nitatoa mifano mitatu ya sentensi ya alfi'il au sentensi ya kitendo, namna inavyoundwa au namna inavyojengwa au namna inavyotengenezwa. Qaraa Aliyu alkitaba. Qaraa Aliyu alkitaba, amesoma Ali kitabu. Amesoma huyu Ali kitabu. Hii ina maana ya kwamba tukianza kuchambua neno moja moja tunapata sentensi iliyokamilika. Qaraa hii ni kitendo. Qaraa hiki ni kitendo na tulisha kisoma. Ina maana ya kwamba hii ni sentensi ambayo imetimia, lakini sentensi hii ni jumla tu fiilia. Hii ni sentensi ya jumla tu fiilia, ni sentensi ya kitendo au sentensi yenye kitendo. Qaraa Aliyu alkitaba, amesoma Aliyu kitab. Tukija katika sentensi ya pili ambayo ni tabakhat Maryamu at-ta'ama. Tabakhat Maryamu at-ta'ama, amepika Maryamu chakula. Huyu Maryamu amefanyaje? Amepika chakula. Tabakhat Maryamu at-ta'ama. Hiki tabakhat ni kitendo, amepika mwanamke. Tabakhat huyu ina maana ni mwanamke. Kama akiwa mwanaume tunasema tabakha, tunaishia kwenye khe. Tabakha, tabakha hii ni tabaka ya mwanaume, amepika. Lakini akiwa mwanamke basi mwisho tunaongeza tau, lakini tau hii ni tau yenye sakna. Tabakhat, tabakhat, tabakhat Maryamu. Maryamu ni mwanamke. Maryamu at-taama. Namna ya uundaji wa sentensi. Ili upate sentensi iliyokamilika, basi ni lazima ujue ulichokiandika au ulichokichanganya katika sentensi moja. Hivyo basi, mimi ukiniambia nielezee namna nilivyoandika, ina maana nimechukua kitendo cha wakati uliopita nikitaka kuzungumzia kwamba yeye amefanya kitu fulani, basi natafuta katika lugha ya Kiarabu nikitaka kusema ya kwamba mtu fulani amefanya kitu fulani kwa lugha ya Kiarabu, natafuta katika wakati uliopita. Nikishapata kitendo hicho kwa upande wa lugha ya Kiarabu katika wakati uliopita, basi naweza kukiongezea neno au jina mbele yake ambalo jina hilo nitaliangalia kwamba litakuwa linaleta maana gani. Yadhhabu at-talibu ila almadrasati. Yadhhabu at-talibu ila almadrasati. Yadhhabu at-talibu ila almadrasati, anakwenda mwanafunzi mpaka shuleni au anakwenda mwanafunzi shuleni. Ila hiki ni kiunganishi au hii ni herufi Ambayo inaunganisha sentensi hii na kuleta maana sahihi. Tutazidi kujifunza vitu vingi kwa sababu viunganishi hivi au herufi hizi zikiingia katika sentensi, basi vinaweka athari ambayo athari hiyo inatoa mabadiliko ambayo ni ya jina mbele yake. Tutazidi kujifunza vitu hivyo, lakini kwa sasa hivi ibaki ya kwamba ni kwa namna gani tunaweza kuunda sentensi kwa njia rahisi. Yadhhabu, anakwenda sasa hivi. Dhahaba, ameenda. Yadhhabu ina maana ni sasa hivi. Huwa, yeye. Yeye nani? Atalibu, mwanafunzi. Yadhhabu, anakwenda. Atalibu, mwanafunzi. Ila, mpaka. Almadrasati, shuleni. Yadhhabu talibu ila almadrasati, anakwenda mwanafunzi shuleni. Tukiziangalia sentensi zetu hizi tatu ambazo tumeziandika ubaoni za aljumlatu alfi'liya, ina maana ya kwamba qaraa kitendo, Aliyu jina, kitabu ni jina pia. Kitabu, kitabu, kitabu ni kitabu. Qaraa amesoma, Aliyu jina, Ali ina maana ni jina. Qaraa ni kitendo, Aliyu ni jina, kitabu ni jina pia. Tabakhat amepika, harakati za kupika ni movement, ni kitendo, amepika. Mariamu ina maana ni jina, binti Mariam, Mariamu. Tabakhat Mariamu ataama. Ataama pia hii tukiangalia ina maana ni chakula. Chakula sio harakati, sio movement. Chakula ni nini? Ni jina. Yadhhabu, anakwenda. Atalibu, mwanafunzi. Ila, mpaka. Madrasati, anakwenda mwanafunzi mpaka shuleni, au anakwenda mwanafunzi shuleni. Hivyo basi sentensi hizi tatu ni sentensi za aljumlatu alfi'liya, ni sentensi zilizoanza na kitendo. Qaraa, tabakhat, yadhhab. Lengo letu kuu katika sentensi zetu hizi ni hivi vitendo: qaraa, tabakhat, yadhhabu. Na tukihamia katika upande wa pili ambao ni upande wa sentensi yenye jina. Katika sentensi kama nilivyotanguliza kusema ya kwamba imegawanyika katika vipengele au katika vigawanyo viwili, aljumlatu alfi'liyatu waljumlatu alismiyatu. Ina maana ya kwamba sentensi yenye kitendo, sentensi yenye jina. Tunawezaje kuandaa au tunawezaje kuunda sentensi yenye jina? Aliyun yaqra'u alkitaba. Aliyu yaqra'u alkitaba. Ali anasoma kitabu. Aliyu sasa hivi, yaqra'u anasoma, alkitaba anasoma kitabu. Ali anasoma kitabu. Tukija katika sentensi yetu ya pili ambayo ni Maryamun tatbakhu taama. Maryamu tatbakhu ataama. Maryamu anapika sasa hivi chakula. Maryamu ni jina. Maryamu ni jina. Maryamu anapika sasa hivi. Taama, chakula. Hapa ni fi'lu almadhi, hapa ni fi'lu almudari'i. Tabakhat, tatbakhu, hiya tabakhat, yeye mwanamke amepika. Hiya tatbakhu, Yeye mwanamke anapika. Mwanamke huyo ni nani? Ni Mariam. Mariam. Tukija katika sentensi yetu ya tatu ambayo ni sentensi ya mwisho ni atalibu dhahaba ila almadrasati. Atalibu dhahaba ila almadrasati, mwanafunzi amekwenda shuleni. Yadhhabu, sasa hivi anakwenda nani? Atalibu, mwanafunzi. Atalibu dhahaba, amekwenda, wakati umeshapita, amekwenda ila almadrasati, shuleni. Hizi ni sentensi ambazo zimeanza na jina Aliyu, Maryam, atalibu. Atalibu hili ni jina, siyo kitendo, siyo harakati. Mwanafunzi, mwanafunzi hili ni jina. Hivyo basi tukiziangazia kwa haraka haraka sentensi zetu hizi za aina mbili tofauti tofauti, tunapata ya kwamba tunawezaje kuunda sentensi tunapopata maneno tofauti tofauti. Tutakapoweza kupata maneno mengi na tukayahifadhi, basi ni rahisi namna ya kuzungumza na ni rahisi pia namna ya kutumia katika mazungumzo yetu ya lugha ya Kiarabu. Kama mimi nimeweza kuhifadhi maneno ambayo nimeweza kuyaandika ubaoni, basi vile vile unaweza kuyahifadhi na wewe ukaweza kuyaandika katika karatasi yako au ukaweza kuandika katika daftari lako na ukaweza kuyafanyia mazoezi tofauti tofauti, na vile vile ukiona umekwama basi utauliza ili ni kwa namna gani tutaweza kuelekezana au ni kwa namna gani tutaandaa video ya maelekezo au video za majibu ya maswali utakayouliza. Kama nilivyotanguliza kusema ya kwamba mwisho tutaelekezana na tutaorodhesheana baadhi ya vitendo pamoja na majina ili tuweze kuvikariri na ikiwezekana tuweze kuvitumia katika matumizi yetu ya kawaida. Tukianza kwa haraka haraka, al-af'al ina maana ni vitendo. Al-af'al vitendo. Tukianza kitendo cha kwanza saala, ameuliza. Saala, ameuliza. Saala, ameuliza. Ajaba, amejibu. Ajaba, ametoa jawabu, amejibu. Waqafa, waqafa, kitendo cha tatu, waqafa, amesimama. Tabakha, tabakha, kitendo cha nne, tabakha, amepika. Kitendo cha tano, dhahika, dhahika, amecheka. Dhahika, amecheka. Kitendo cha sita, khalaa, amevua. Khalaa ina maana amevua, yeye amevua wa kiume. Badaa, ameanza. Badaa, kitendo cha saba, badaa ina maana ameanza. Kitendo cha nane, kariha, kariha, amechukia. Kariha ina maana amechukia. Ukitaka kumzungumzia mwanamke amechukia, karihat, unaongeza tau yenye sakna, karihat. Kwa hiyo hivyo hivyo kwenye vitendo vingine, mfano badaat, khalaat, dhahikat, tabakhat, waqafat, ajabat, saalat, hivyo hivyo. Na tukiendelea katika kitendo chetu cha tisa, ahabba, amependa. Ahabba, amependa. Yuhibbu, anapenda. Habiba, mpenzi au kipenzi. Habibatun, mpenzi au kipenzi. Ahabba, amependa. Yuhibbu, anapenda. Mwanaume. Ana, mimi. Uhibbu, napenda. Tukimalizia kitendo chetu cha mwisho cha 10, dharaba. Dharaba ina maana amepiga. Hivyo basi vyote ukitaka kuvihamisha katika upande wa kike, ame, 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 basi unaongeza tau yenye sakna mwisho.
Saalat, ajabat, waqafat, tabakhat, dhahikat, khala'at, badaat, karihat, ahabbat, darabat. Mpaka hapo nafikiri tumeelewana upande wa vitendo, na tukihamia katika upande wa alasmau ambayo ni majina. Madrasatu, jina la kwanza, jina namba moja, madrasatu shule. Sayaratun, gari. Jina la tatu, hatifun, simu. Jina la tatu, hatifun, simu. Jina la nne, miftahun, ufunguo. Miftahul ghurfati, ghurfatun ina maana ni chumba. Ghurfatun ina maana ni chumba. Miftahu ufunguo, ghurfatun chumba, miftahul ghurfati ufunguo wa chumba au ufunguo wa chumbani. Sarirun, jina letu la tano, sarirun kitanda. Sarirun kitanda. Jina letu la sita, matbakhun jikoni. Matbakhun jikoni. Tabakha amepika. Matbakhun jikoni, ina maana ni sehemu ya kupikia jikoni. Sehemu ya kupikia ina maana tunaiita kuwa ni jikoni. Jina letu la saba, wisadatun, mto wa kulalia. Wisadatun ina maana ni mto wa kulalia. Matarun, mvua. Jina letu la nane, matarun, mvua. Jina letu la tisa, matarun, uwanja wa ndege airport. Matarun, uwanja wa ndege airport. Utofauti wa jina la nane na jina la tisa ni alif ambayo ipo katikati ya tau na rau. Baada ya tau katika jina letu la nane hakuna herufi isipokuwa ni rau, lakini jina letu la tisa baada ya tau kuna alifu ambayo inasomeka matarun, unaivuta ili upate ile herufi ya alifu. Na jina letu la nane huvuti, unatamka moja kwa moja matarun. Jina la nane matarun, mvua. Jina la tisa matarun, uwanja wa ndege. Hivyo basi tujifunze kutofautisha namna ya utamkwaji wa maneno ya lugha ya Kiarabu, ndo tutaweza kuleta maana kwa wanaotusikiliza. Jina letu la 10 ambalo ni la mwisho katika somo letu la leo, mustashfa. Mustashfa, hospitali. Mustashfa, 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 hospitali. Hivyo basi hivi ni vitendo vyetu na haya ni majina yetu ya siku ya leo. Kama nilivyotanguliza kusema ya kwamba kama ni mgeni au kama ni mwenyeji unahitaji kufuatilia zaidi, basi utafuatilia katika playlist yetu inayopatikana YouTube, na tumeweza kuzipangilia kwa urahisi zaidi katika playlist hiyo, na nafikiri utaipenda kwa wewe mfuatiliaji, na pia itakuwa ni rahisi ni kwa namna gani utaweza kujifunza kwa mlolongo ya madarasa husika. Malizia kusema ya kwamba tunapoelekea ni kuzuri na ni kubora zaidi. Kama huja subscribe basi hakikisha una subscribe ili kupata masomo yajayo na tuweze kujifunza zaidi. Na kubwa pia usiache kualika marafiki zako na vile vile usiache kualika majirani zako na mpate faida kwa pamoja. Ahsantum.